Siku ya leo katika awamu ya pili ya taarifa zetu za Dira ya Wiki. Hospitali ya Nakuru War Memorial imefungwa huku kundi la vijana likiivamia na kuchukua usukani licha ya usimamizi wake kupiga ripoti ya uvamizi huo kwa maafisa wa polisi zaidi ya saa 24 iliyopita. Genge hilo linasemekana kutumwa na wanasiasa tajika jijini Nakuru ambao wanadaiwa kupora baadhi ya mali katika hospitali hiyo baada ya kuwafurusha madaktari na wahudumu wengine wa afya. Uvamizi huu ukizua maswali mengi ikiwemo ni nani wahusika wakuu na nia yao ni ipi? Ken Gachuhi anaarifu.
Ijumaa asubuhi, lango kuu la hospitali ya Nakuru War Memorial lilibaki kufungwa hata baada ya kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru kusimamia ufunguzi wake na kuondoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti kulingana na amri ya mahakama. Kinyume na matarajio, hospitali hii inayozozaniwa na kampuni binafsi na serikali ya kaunti sasa iko chini ya ulinzi mkali wa kundi la vijana wanaosemekana kuwa na maagizo kutoka kwa wanasiasa fulani. Tulipofika hapa, vijana hao walikuwa wanaota moto baada ya kupiga kambi hapa usiku kucha. Gari hili linalokisiwa kuwa la mwanasiasa mmoja likiwa eneo la kujisitiri baridi. Uwepo wetu katika eneo hili haukuwafurahisha na wakatuamuru tuondoke, kwani tulikuwa tishio kwa mipango yao.
Nyinyi mnachukua ripoti, muondoe tu gari hapa. Ndio tunasema basi ondokeni tu hapa.
Kundi hili lilivamia hospitali hii Alhamisi jioni na kuwafurusha wahudumu wa afya, kupora baadhi ya bidhaa za elektroniki saa chache tu baada ya maafisa wa polisi kuondoka. Msimamizi wake Patricia Musale akiripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kaptembwo, Nakuru Magharibi.
I've come to Central. The county commander is not there, but I've been able to see the sub-county commander na wameongea na OCPD wa Kaptembwa, nimeambiwa turudi huko sasa.
Musale akiahidiwa kuwasilishwa kwa maafisa wa polisi kuilinda hospitali hiyo na kuwaondoa vijana hao. Hii ikibaki ahadi zaidi ya saa 24 bila ya afisa yeyote wa polisi kuwasili hapa. Haya yote yakifanyika mita chache kutoka ikulu ya Nakuru, makao makuu ya polisi mkoa wa Bonde la Ufa na kaunti ya Nakuru. Kamanda wa polisi Nakuru Magharibi Francis Wahome kwa njia ya pekee akieleza kuwa bado wanaendelea na mipango ya kuwasilisha maafisa wa polisi hospitalini humo, wagonjwa wakizidi kuumia katika kutafuta matibabu.
Kadi yangu ina niruhusu kutibiwa War Memorial, and then wakati nimekuja nimeshangaa sana kuona milango yote imefungwa. So mimi sina namna, ni kurudi niende nitafute matibabu mahali kwingine.
Seneta wa kaunti ya Nakuru akiomba Rais William Ruto kuingilia kati.
Are we in Kenya with the rule of law or some banana country? I call upon President William Samoei Ruto and the National Land Commission to protect this land and premises from these robbers.
Swala hili likiwaacha wengi na maswali ya ni nani aliyewatuma vijana hawa, magari wanaotumia kwa usafiri wao ni ya nani, kwa nini maafisa wa polisi hawajakuwa makini licha ya uhalifu huo kuripotiwa, na nia na wahusika wakuu wanaohujumu ufunguzi wa hospitali hii ni kina nani? Ken Gachuhi, KTN News.
Gharama ya juu ya maisha pamoja na bei ya vyakula vya mifugo kuongezeka.